Popote pale ulipo, karibu katika sehemu ya pili ya simulizi hii inayoitwa Kisasi cha Yatima. Unapata kuisikiliza kupitia hapa hapa Simulizi Club YouTube, ambapo kwa mawasiliano zaidi pamoja na Simulizi Club, iwapo una ushauri ama una mkasa wako unatamani kufikisha kwa jamii, pia naendelea kukumbusha nambari zetu za simu ni 0743 217523. Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi hii iliyotungwa na mwandishi Zuberi Maruma kutokea hapa nchini Tanzania, lakini pia anapatikana kwa nambari za simu 0764 433106. Msikilizaji, jina langu ni Sumai Salum. Leo tupo sehemu ya pili, lakini kama ukupata fursa ya kusikiza sehemu ya kwanza, hujapotea wala haujachelewa. Andika tu Kisasi cha Yatima sehemu ya kwanza, basi utapata kuisikiza kwa uzuri kabisa. Sehemu ya pili tunaendelea hapa. Baada ya Samson kumpa ramani ya mahali anapoishi mwanasheria yule wa kampuni Bwana Rich, akamkabidhi bahasha kubwa ya kaki. Kinampa akachungulia ndani na kuachia tabasamu jepesi. Ni baada ya kuona rundo la nyekundu nyekundu zikiwa zimepangwa. Hiyo ni milioni 5, na baada ya kazi na kumalizia 5 nyingine iliyobaki, milioni 10 kwa kichwa kimoja. Samji akaongea tayari akili ya Kinampa ishamezwa na hela zile, wala hakuhangaika kujibu zaidi ya kumwonyeshea alama ya dole gumba likisindikizwa na tabasamu jepesi katika uso wake. Akanyanyuka, alikuwa tayari kuondoka. Samji akashusha pumzi, moyo wake ulifarijika. Alijua wazi kazi imekwisha, akabaki kusubiria matokeo. Bado akili ya Richard haikutulia, bado hakuamini jambo lile aliloambiwa na rafiki yake. Ndiyo, ni kweli dili nyingi walifanya pamoja, halali na haramu, ila kwa dili hili alijua angeishia pabaya. Aliutambua utajiri wa Boniface, kitendo cha kubadilisha nyaraka ni lazima angegundulika. Wazo lingine likamjia kumjulisha kila kitu bosi wake Bwana Boniface kwa ajili ya kumuunguza Samji. Muda ule ule akaifuata laptop yake na kuifungua, akaingia upande wa email. Kabla hajafungua, ghafla umeme ukakatika. Wakati pakiwa na giza, akajihisi kitu kama kizunguzungu kikali kikimshika, na wala hakujua ni saa ngapi, fahamu zilimpotea. Kinampa baada ya kupewa fedha zile hakutaka kupoteza muda, akaelekea getoni kwake alipozisweka zile fedha, kisha akachukua baadhi na kuziweka mfukoni. Alivaa nguo nyeusi zilizomfanya asionekane vizuri katika giza lile. Akatoka. Safari yake ilishia katika nyumba ya Bwana Richard. Akasukuma geti na kuzama ndani. Mlangoni hapakuwa na ulinzi wowote uliompa kizuizi cha kwenda ndani ya jumba lile. Akiwa ndani ya ua wa jumba lile, katika ukuta wa nyumba, ghafla akaiona swichi kuu, akatabasamu. Wazo lingine ambalo lilimvaa kabla, akairukia swichi ile na kuizima, akawa amezima umeme wa nyumba nzima. Akaufuata mlango wa kuingilia katika nyumba ya ndani walipoishi familia ile. Moyoni mwake aliombea mlango ule uwe wazi, na kweli alipofungua mlango ule ukafunguka. Akatabasamu na kutazama ndani. Sasa alikuwa ni njia panda. Ndani ya jumba lile, upande wa kushoto kwake kulikuwa na korido ilosheheni vyumba, na mbele kwake kulikuwa na sebule. Akawaza ni wapi aelekee, lakini ghafla akasikia kama hatua za mtu sebuleni pale, naye kwa kunyata akaelekea upande ule. Alipofika akaingiza mfukoni mkono na kutoka na ungaunga fulani hivi. Yalikuwa ni madawa ya kulevya, msikilizaji, yaliyopenya mpaka katika pua za Rich. Muda ule ule akapitiwa na usingizi mzito. Kinampa, Kinampa. Wakati huo yeye Kinampa alikuwa amejifunga kitambaa mdomoni na puani kuzuia ile harufu. Alifanikiwa. Akatoa simu yake na kumlika, ambapo hakupata tabu kumwona Rich akiwa amelala katika lile kochi, huku laptop yake ikiwa mapajani. Akamsogelea na kumbeba akamweka begani, akatoka naye pasi na kugunduliwa na mtu yoyote. Ndiyo, mke wake na wanaye wawili wa kike walikuwa jikoni wakipika, na kijana wake mmoja alikuwa chumbani kwake akijisomea.
Baada ya umeme kukatika, wote walishtuka na kukutana sebleni.
Mbona nyumba ya jirani kuna umeme?
John aliuliza huku akisikia mziki uliosikika katika nyumba za jirani zao. Au luku imeisha, mkaangalie. Salome mke wa Rich akaagiza. John akatoka. Alipofika katika ua ule akamlika. Aliposhtuka kukuta swichi kuu imezimwa. Akaiwasha na umeme ukatawala. Ila bado alibaki katika hali ya sintofahamu, ila akapotezea swala lile. Taratibu akayafumbua macho yake, akataka kuinyosha mikono yake, akakuta na kizuizi. Vile vile miguuni kulikuwa na kizuizi. Akagundua amefungwa na kamba, tena kamba ya manila. Alikuwa katika chumba kilichotawala giza, hakuweza kung'amua ni eneo lipi yupo. Ametekwa, msikilizaji. Ile alilitambua kabisa. Na nani, kwa sababu ipi pia. Rundo la maswali yakatiririka katika kichwa chake. Kichwa chake kile kilichokuwa na maumivu makali, akataka kujaribu kukumbuka kilichotokea toka umeme ulipokatika ghafla na kushikwa na kizunguzungu kwa mbali. Akaanza kupata mwanga wa kilichotokea. Alitetemeka, msikilizaji. Rich woga ukamtawala na ghafla mwanga ukatawala katika chumba kile. Ni kama umeme ulikatika na sasa umerudi. Macho yake yakasanifu mandhari ya chumba kile kilichokuwa ni chumba cheupe kisichokuwa na kitu ndani, si kitanda wala makochi. Akapata wazo anyanyuke, alisogelea dirisha akachungulia, pengine angejua yupo katika eneo gani, lakini kabla hajanyanyuka pale akahisi kufunguliwa kwa mlango. Akayakaza macho yake na kweli mlango ukafunguliwa na kijana mmoja. Akaingia. Rich alimtambua kabisa kijana yule na uwezo wake, kwa kuwa ni kijana waliokwisha kumtumia katika kazi zao nyingi za kiuhalifu. Kinampa akazidi kusogea mkononi akiwa na bastola ama pisto. Alipomfikia akachuchumaa na kuanza kumsikitikia. Katika vijana wapumbavu, nasikitika na wewe kuwa ni miongoni mwao. Kwa sauti ya utulivu masikioni, Kinampa akasema. Mapigo ya moyo ya kijana yule yakaanza kupiga kwa kasi sana. Kinampa akausoma wasiwasi wa Rich aliokuwa nao, akaachia tabasamu la jeuri. Nimepewa oda ya kukuua wewe na advance milioni kadhaa hivi nishazimiliki. Ikiwa tu utazidi kuwa na msimamo wako, tena msimamo wako huo wa kutoshirikiana na mwenzako. Hapana, hapana. Usiniue bro, usiniue. Nipo tayari kushirikiana kila kitu na Sam. Tafadhali ndugu yangu, nipo chini ya miguu yako. Vizuri sana, akajibu Kinampa na kushika simu yake, akampigia simu bosi wake, ambapo dakika chache Sam aliwasili. Maongezi yakakatika na Rich kuweka kikwazo kama awali. Baada ya Rich kukubali kila kitu baada ya vitisho vingi, safari ya kuelekea kazini ikafuatia wakiwa watatu vile vile. Rich akachukua karatasi zile na kuzibadilisha na kutoa kopi, akatoa. Kilichobaki ni sahihi ya mtu mmoja tu, Boniface. Baada ya saini yake ndo auawe kikatili, yeye pamoja na familia yake wakawa wanamsubiria kwa hamu kubwa. Baada ya siku chache, msikilizaji, Boniface aliingia nyumbani kutoka safarini na kupokelewa na mke wake Bi Gertrude. Aliingia kama surprise na ilikuwa ni usiku. Mwanae William alikuwa chumbani kalala. Ghafla Kinampa akawavamia sebleni pale na purukushani zikaanza. Baada ya kulazimishwa sana ili kuokoa maisha yake, mke wake akakubali kusaini karatasi zile. Purukushani zile ndizo zilizomshtua William aliyenyata hadi sebleni na kujibanza kwenye kingo ya nyumba bila kuonekana na mtu. Pa! Pa! Ulikuwa ni mlio wa risasi uliotua katika mwili wa Bi Gertrude aliyekuwa akijaribu kukimbia. Mshangao mkubwa aliopata William, alihitaji kupiga kelele lakini aliogopa kifo. Bado alihitaji kuishi. Kwa macho yake mawili alishuhudia risasi zikimiminika kifuani kwa baba yake na jambazi lile likatoweka baada ya kufanikisha kazi yake. Katu Hakujua kuwa kuna mtoto aloshuhudia tukio lile na alokuwa na uchungu wa vifo vya wazazi wake. William alizikimbilia maiti za wazazi wake na kuzililia kwa uchungu. Msikilizaji, uchungu mwingi ulimshika.
Ni lazima nilipize kisasi kwa yeyote aliyehusika na mauaji ya wazazi wangu.
Alilopoka Willy akiwa amemkumbatia miili ya wazazi wake wale. Kinampa akiwa njiani, ghafla akapata wazo arudi eneo la tukio akachunguze nini kinaendelea. Ni kama machale alimcheza, akakumbuka. Hakikisha unaua kila kiumbe utakachokikuta ndani ya nyumba ile, usiache ushahidi. Mtoto, msikilizaji. Akakumbuka, akajua lazima Boniface na mkeo watakuwa na mtoto, na muda ule alikuwa chumbani. Akazidi kukaza mwendo kurudi kwa kasi katika nyumba ile akiwa na dhumuni la kumsaka mtoto na kumwangamiza. Hakupenda kuacha masalia katika kazi aliyopewa. Hivyo huyo ndio Kinampa, msikilizaji. Wakati William akiendelea kuikumbatia miili ile ya wazazi wake huku akilia, ghafla akasikia kelele nje ya nyumba yao. Hakupata tabu kung'amua kuwa ni majirani, naye ndo akazidisha kulia. Akanyanyuka na kwenda kufungua mlango. Ni kweli walikuwa ni majirani. Wote waliachia mayowe baada ya kushuhudia miili ile ya wazazi wawili ilolala juu ya dimbwi la damu. Ndiyo, ni kweli walisikia milio ya risasi wakiwa katika majumba yao, lakini je, ni nani angeweza kutoka muda ule akaone kulikoni au kutoa msaada? Wote walijifungia majumbani mwao na baadaye mmoja mmoja akatoka tena kwa machare baada ya kuhakikisha hapana hatari mbele yake. Baada ya dakika chache ndani ya usiku ule ule, kipila cha polisi kikawasili na kijana nadhifu alokuwa ndani ya sare za jeshi la polisi, Inspekta Nurdin Kikaango, akawasili, akapiga hatua zake ndefu, watu wakampisha mpaka ndani sebleni. Ndani alikuta miili ya wazazi wale, akaiangalia kwa sekunde kadhaa, akaipiga picha na kuandika vitu alivyojua yapaswa viandike na kuuliza maswali mawili matatu. Vipimo vya uchunguzi vikaendelea maeneo yale. William hakuonekana, wala Inspekta Nurdin hakuulizia kwa wakati ule kwamba yule mtoto yuko wapi. Je, alienda wapi? Hakuna aliyefahamu. Kinampa alizidi kukaza mwendo kurudi katika nyumba ile kabla mambo hayajaharibika, lakini alipiga stop baada ya kusikia minong'ono ya watu kule alipokuwa akielekea. Alamu ya hatari ikagongwa katika kichwa chake. Tayari alijua pale hapa kuingilika kirahisi kama alivyoingia awali. Wakati akiwa katika mawazo yale, ghafla akasikia mlio wa gari ukija kwa kasi nyuma yake. Akajibanza katika nyumba iliyokuwa karibu yake. Akakishuhudia kitala kile cha polisi kikipita kwa kasi kuelekea eneo la tukio. Ni wazi hakupaswa tena kwenda kule alipotaka kwenda. Kazi ile ilikuwa kiporo na aliapa asubuhi kuanza nayo. Akashika simu yake na kumtumia message bosi wake kumwambia keshamaliza kazi ile ya kumwondosha Boniface pamoja na mke wake katika ulimwengu huu. Samson Gervas akacheka kwa dharau. Sasa mali zote zilikuwa ni chini yake. Hata Rich hastahili kuishi, akamnong'oneza Kinampa baada ya kusoma meseji yake, naye kuamua kumpigia. Kinampa akaachia tabasamu la dharau. Kazi ile kwake ilikuwa ni kazi ndogo, lakini tabasamu lake lile ni juu ya fedha ambazo alijua angezipata kwa kitendo kile. Muda ule ule akabadilisha mwelekeo kuelekea alipoishi mwanasheria yule ambaye siku chache tu, msikilizaji, nyuma alishaingiliwa katika nyumba yake na kumteka. Kesho yake habari zikazagaa mtaani juu ya mauaji ya familia zile mbili Muuaji akiwa ni mtu asiyejulikana. Kazi iliyobaki kwa Kinampa ni kuhakikisha anamsaka mtoto William na kumwangamiza haraka sana. Msako wa chini kwa chini juu ya Will ukaanza. Mzee Nelson mapigo ya moyo wake yalimwenda mbio wakati masikio yake yaliposikia milindimo ya ile risasi. Moyo wa huruma ulimvaa, akaamka katika kitanda chake na kukwapua gobole lake. Ile anataka kutoka tu, mke wake akamzuia. Tena akiwa analia, si mke wake pekee, hata na wanaye wawili, Cleopatra pamoja na Jessica, nao walikuwa katika kilio kikali baada ya kumwona mama yao akilia.
Mme wangu, please, nakuomba usiende, utakufa mme wangu, watoto hawa nitawalea na nani mimi?
Kauli ile ikamwingia mzee yule na taratibu akarudi kitandani. Mzee Boniface si tu alikuwa ni jirani yangu, hapana. Alikuwa ni zaidi ya jirani, zaidi ya rafiki. Alishindwa kuvumilia, naye pia akaangua kilio. Msikilizaji, mzee yule wote baada ya dakika kadhaa, baada ya kusikia kilio cha mtoto, wakajua lazima majambazi au wahalifu watakuwa washatoweka. Wakaamka na kutoka nje wakiwa pamoja na majirani wengine mpaka kwenye nyumba ya Boniface, wakapiga hodi na Willy akawafungulia nao wakaingia ndani. Moyoni mwa majirani wale waliofika baada ya kusikia stori kutoka kwa Boniface kuwa kulikuwa wamelala na ghafla akasikia kishindo sebleni alipoenda ndipo aliposhuhudia mauaji ya wazazi wake. Alilia huku akionyesha uoga wa wazazi wake na uchungu. Ili kumpunguzia uchungu ikampasa atolewe pale apelekwe kwa jirani. Ndipo mama yake na Cleopatra, Bi Jacqueline, aliyopewa idhini na mume wake mzee Nelson wamtoe pale yule mtoto kusudi asiendelee kuona mauti za wazazi wake. William akatolewa eneo lile huku bado akiangalia miili ile kwa uchungu, miili ya wazazi wake. Msikilizaji, katu mzee Nelson hakujua kumchukua mtoto yule, kajiingiza katika tanuru la kifo na kuyaweka maisha yake na familia yake kwa ujumla rehani. Msikilizaji, hawakumtambua vizuri Kinampa. Msikilizaji, kivipi na je, malengo yake yatatimia? Kipi kitaendelea? Tukutane kesho sehemu ya 3 ya simulizi hii ya Kisasi cha Yatima.